Vodacom, kazi ni kwako.
Countdown, Mr. Countdown, mimi naitwa Millard Ayo. Asante sana, na leo pia tunaye mgeni mwalikwa, mgeni rasmi leo kwenye Countdown. Dela, mambo vipi?
Yes, Willard. Poa sana.
Una feel aje?
Ah, na feel poa, na feel fresh, na feel niko comfortable.
Au sio?
Ndio.
Hivi Kenya sasa hivi salamu ambayo inatumika sana ni salamu gani kwa vijana?
Salamu. Ni aje? I guess.
Ni aje?
Hakuna ingine. Ni hiyo tu ile ile. Ni aje? Mam.
By the way, kama umfahamu vizuri Dela, Dela sauti yake inawezekana umeisikia sana lakini hujui kama ndo huyu sasa hivi. Miongoni mwa nyimbo alizosikika ni pamoja na ile Asante AY. Au sio?
Ndio.
Nyingine ipi?
Ile cover ya Hello I think ndio ilipenya sana hapa Tanzania.
Cover ya Hello ya Adele.
Ya Adele. Ya nilifanya in Swahili.
Aha.
Hello toka kwa mataa mara elfu kakupigia kuomba msamaha kwa niliyotenda, lakini mteja hapatikani. Hello toka kwa mataa, naweza sema nimejaribu, penzi nisamehe kwa kuvunja moyo, lakini ni kama haikujalishi kamwe. Alafu pia nina ngoma inaitwa Mafeelings. Alafu leo nimekuletea my newest, my latest, my freshest Third Party Lover.
Party Lover.
Third Party Lover.
Third Party Lover.
Yeah.
Umetisha sana.
As usual. Kama kawa.
Ehe. Kama kawaida.
Yeah.
Umeanza mziki kitambo sana.
Nilianza kitambo, nilianza naweza sema professionally, juu nilikuwa nikiimba before that shuleni, kanisani, all that. Professionally nilianza in 2008. Nilikuwa nikiimba kwa band tofauti tofauti. Yani nikiimba background tu, nikiimbia kama kina Eric Wainaina, The Villagers Band, hata Wahu nilimwimbia backgrounds.
Ah.
So baadaye ndo nikadecide niende solo, nianze yani career yangu. That was in 2009. Na nika drop album yangu ya kwanza ambayo ilikuwa inaitwa Paukwa.
Paukwa. Ukimaanisha?
Paukwa, pakawa. Si mnasema hiyo hapa sio?
Paukwa.
Paukwa, nyi mnasema ile ya pakatokea chanjaga ka mwana city tikiti. Unajua hiyo?
Ni mithali?
Ile ya kuanzisha kusema hadithi, ukianza hadithi.
Ah, okay.
Umeelewa hiyo? Kwa hivyo Kenya tunasema paukwa, alafu wanaosikiliza wanasema pakawa, wanajibu.
Yeah, nimeelewa. Ah.
So niliita Paukwa kwa sababu ilikuwa mwanzo wa hadithi yangu au safari yangu ya mziki, na nikaita hiyo album Paukwa.
Okay. Sasa umezaliwa Kenya.
Ndio.
Na wote wazazi ni wa Kenya.
Ndio.
Kutokea upande gani?
Kisii.
Kisii.
Eneo ya Kisii.
Kisii.
Ni hiyo ni side ya upande wa mashariki, karibu na Lake Victoria.
Ah. Sawa sawa. Na ukahamia Nairobi muda gani?
Nilizaliwa Nairobi. Wazazi wangu ndo walikuja Nairobi wakati wa university, walikuwa wanakuja, walipoanza university ndio walikuja Nairobi na ndio wakasettle hapo.
Okay.
Na nikazaliwa hapo na ndio tunaishi.
Na umesoma Nairobi siku zote?
Nimesoma Nairobi.
Mwanzo mwisho. Ulisomea kitu gani?
Yani university. Architecture. Sijui inaitwaje kwa Kiswahili.
Si mchoraji wa majengo, si ndio?
Bas, ndio.
Eh?
Mchoraji wa majengo. Si kuchora pia peke yake, ni kuna kudesign pia.
Ramani za nyumba. Kudesign. Sawa sawa. Na ikawaje sasa umekuja kwenye muziki?
Nilipokuwa chuo kikuu ndo nilikutana na, ndo nilikuwa naimba kwa band backgrounds. So nilikutana na mwanamuziki anaitwa Chizi. Pia alikuwa anafanya hiyo course pia, hiyo degree pia. So nilikuwa nataka niimbe naye ama niimbe tu kwa band yake. So hapo ndo nilianzia kuimba hizo backgrounds ndio nikaendelea. Lakini siwezi sema nimewacha kuchora. Naona in the future naona kama naweza zicombine zote mbili, maybe naweza fanya ni design kama concert hall hivi. Juu naelewa muziki na what it takes na room mzuri vile inaweza fanya show ikuwe poa.
Yani especially kama ni live. Nairobi hatuna concert hall yenye imetengenezwa kwa makusudi ya live shows. Unajua, unapata kuna ukumbi ambazo zinapiga kelele, unajua. So lakini tumefunzwa hiyo shuleni, yani ni design gani utafanya ndio sound isikike vizuri, alafu pia lighting design, alafu unajua juu nimeshafanya show na naelewa what is needed, unajua. So I'm thinking in the future naweza kuzicombine pamoja. Yeah.
Oho. Safi sana. Kwa hiyo hujawahi kuifanyia kazi kazi ambayo umesomea?
Nilifanya hiyo kazi ya ofisi.
Eh?
Kazi ya ofisi sijui kama naweza.
Eh.
Nilijaribu for like 2 minutes. Sikukaa sana.
What do you mean 2 minutes? Eh?
Niliona I don't think naweza kuwa employee ama pengine nianze yangu. Sijui kama
Yaani huwezi kuwa mwajiriwa.
Siwezi, sikuona.
Ulijaribu ukafanya kwa muda gani?
Kama wiki 2.
Eh.
Ndo nasema 2 minutes juu ilikuwa muda mfupi sana.
Eh.
Na ilikuwa internship saa hiyo. So hata saa hii sijafikiria hata kurudi huko.
Sasa yani haujaona kama umepata hasara, yani uliingia mpaka university kusoma, ulikuwa unaitaka kama?
Hapana, si hasara juu university si degree pekee, unajifunza mambo mengi. Unajifunza biashara, unajifunza kuinteract na watu, unajifunza yani akili yako inafunguka. Kama si kwenda university, naweza sema pengine singekuwa hapa mahali niko. Juu inaitwaje? Imenichanua.
Imekufanya nini?
Imenipa ujanja fulani.
Yeah, imekufungua.
Imenifungua. So siwezi sema nimefanya hasara, na bado at least niko na hizo papers. Siwezi sema in the future unaweza pata sauti yangu siku moja inaweza kataa. Inaweza kataa, naweza amka siku moja na sina sauti. So niko na hiyo kama plan B.
Okay.
So ndo naweza sema hata kama wewe ni mwanamuziki, kwa jaribu uwe na plan B. Si mbaya kufikiria yani njia zingine za kujimudu.
Okay. Sawa, na ulisoma chuo mwaka gani ilikuwa?
University.
Yeah.
2011, 12.
11 12.
Yeah.
Baada ya kutoa album
Album nilitoa 2009 kama bado niko chuo.
2009 ukiwa bado chuo. Oh, sawa sawa. And una official single ngapi kwenye radio?
Singles ninazo 5 sahi, zina 5.
5. Ipi ambayo imekuwa na nguvu sana? Ambayo yani ilikufanya watu wakujue sana?
My Feelings ilikuwa wimbo wangu after a long time. Sikuwa nimefanya muziki juu nilikuwa namalizia shule. Nilikuwa na concentrate na shule. So My Feelings ilikuwa kama comeback song yangu na watu walikuwa walichangamkia sana. So hapo ndio after hapo ndo nilitoa hii Hello. Na haikuwa nafaa kuwa single hata. Ni wimbo tulifanya tu kwa studio kimchezo mchezo hivi, tukapost tu YouTube tukasema sasa watu watasikiza tu. Unajua, tuka tuna expect chochote. So ime end up kwa so big mpaka tumetafuta licenses. Juu watu wanataka kuinunua. Zinaitwaje hizo cheti, hizo license
Za kwenye YouTube ama?
Kama umeimba cover ni sawa kuimba cover, lakini kama unataka kuiuza ama kama unataka kuiweka kwa platform tofauti ambayo si YouTube,
Yeah, iTunes nini nini.
lazima upate license.
Okay.
So vile ili blow up hivyo na watu walikuwa wanaitaka sana, ilibidi to get licenses ndio watu waweze kununua, ama ikuwe kama ringtone ama ikuwe kama caller tune, unajua.
Yeah.
So I think ime end up sasa pia inahesabu kama single sasa.
Ah, yani mmeshapata license kutoka kwa timu ya Adele.
Na tumerealize hata si timu moja.
Adele.
Like, hiyo song ina involve watu wengi sana, ni kama label mbili na publishing companies kama tatu hivi. So it may take time. Bado kuna licenses ambazo hatujapata. For
Ambazo ni za nini?
example, kama nikitoa album na nataka pengine ikuwe hapo hata kama ni bonus track, hiyo bado hiyo ina take time.
Okay.
Ndio, lakini hizo papers zina yeah.
Zina. Okay. Na license ambayo umepata ni ya nini na nini?
Ya kuweza kuiuza basically.
Like kama on iTunes, sasa unaweza ipata iTunes, sasa unaweza ipata Nairobi kuna kama Wabe, hapa mko na kama Mkito, ni kama Mkito ya Kenya.
Yeah.
Wabe na Mdundo na Safaricom pia na Airtel pia wanaiuza.
Oh.
Hello, wanisikia? Niko pwani nikiota juu ya vile tulikuwa kama vijana tulipokuwa huru. Nimesahau ilivyohisi kabla dunia ianguke. Tofauti baina yetu na maili milioni.
Na ni kitu kigumu kupata license?
Ina take time. Siku hizi ni rahisi actually. Kuna website fulani unaweza pata licenses. Licenses fulani, yani hizi za juujuu. So unaweza enda, ni kitu simple. Saa zingine inaweza kuwa expensive pia. So
Kupata license unalipia?
lazima ulipie.
Kweli?
Lazima ulipie. License si bure. Adele lazima pia yeye akule pesa ya cover.
Oho.
Pia yeye anapata hiyo pesa.
Okay. Ni kama bei gani hivi kwa kutusaidia?
Okay, hapo siwezi jua. Hiyo ni label yangu ime sort out hiyo maneno.
Okay.
Siwezi jua. Lakini ukienda online I think unaweza, kuna website tofauti ambayo wanaweza wanaunganisha yani wasanii ambao wanafanya cover. Juu hii biashara ya cover nilirealize ni kubwa sana. Kufanya hii cover ya Adele imenifungua macho, akili sana. Juu kuna watu wanafanya cover hata 10. Ukienda YouTube unaweza pata watu kazi yao tu ni kufanya covers na wanapata show.
Yeah. Yaani mtu akitoa, Adele akitoa wimbo yeye anaurudia.
Anaurudia. Na hivyo ndo anatua America akifanya tu covers masong za watu.
Acha.
So hata that's another way artists wanapata Adele pia anapata pesa kutoka hapo.
Ah.
Anakaa tu kwake, mtu anamwimbia song zake mahali anaimba, anapiga laps US, Europe, nini nini. Adele bado anapata hizo pesa.
Na kama ukifanya cover, ukirudia wimbo kama wa star kama Adele hivyo, alafu ukaenda kufanya show, kuna hela pia ambayo unatakiwa kumlipa ukienda kuperform kwenye stage.
Unafaa kulipa, unafaa, I think hiyo sasa ni kitu ina sort out, iko covered katika hizo license ambazo unapata.
Na hiyo license unayoipata, hiyo leseni, unalipia per time ama ukilipia once ndio umemaliza?
Unalipia once.
Ah.
Unalipia once. Alafu si bado wanachukuangaje? Publishing company pia wanachukuanga out of iTunes. Kuna percentage yani wanachukua at the same time. Pia inategemea tu na vile nini agreement mme make. Watu ni tofauti. Hata saa zingine kuna wenye hawana haja nayo, hiyo ni pesa kidogo. Sawa, we imba tu, hakuna shida. Yeah, so inategemea.
I say. So far umeona ukubwa sehemu gani toka umefanya ile cover ya Adele?
Yani umaarufu, hata ndio kwa maana nimekuja Tanzania kwa sababu ya huu upendo niliopata wakati nilitoa huo wimbo. Watu wa Tanzania especially waliuchangamkia sana sana sana. I think kwa sababu ilikuwa in Swahili, in Kiswahili.
Yeah.
So pia nimepigiwa simu juu ya collabos kwa sababu ya hiyo. Nimeweza kufanya wimbo na Nigeria na Uganda. Na sasa
Na nani nani? Tuibie bana. Leo hii ni exclusive bana. Bana Adele. Bana.
Kwa sasa siwezi kuambia.
Lakini ni mastar.
Stars, fikiria hizo nchi na ufikirie your favorite artist kutoka Nigeria, kutoka Uganda na pia hapa hapa Tanzania.
Wa kike wa kiume?
Wa kiume.
Wote.
Wote. Ningependa sana kufanya kazi na wa kike lakini I don't know. Sijapata hiyo chance, lakini we're getting there, tutapata.
Hey, okay.
Yeah.
Sawa sawa. Na mauzo ya ile copy ya Adele yamekuwa makubwa kwenye nini? Let's say umeuza kama ringtone, si ndio? Caller tune umeuza, lakini kwenye iTunes pia umeuza, ya YouTube umepeleka pale. Yaani sehemu gani pamekuwa na reaction kubwa zaidi?
In terms of sales, Ni definitely ni hizo ma caller tunes.
Caller tunes.
Definitely.
Kwenye mitandao ya simu nyumbani Kenya.
Yeah. Ubaya sijui ni ngapi, ni pesa ngapi for now.
I know.
Juu zinatoka, lazima uchukue uangalie Safaricom ni ngapi zimekuja, Airtel ni ngapi zimekuja, U ni ngapi zimekuja, unajua? So na yeah, na si kitu unaweza angalia kila siku. You have to wait like kama every 3 months wanakufungulia records, ama every 6 months wanakufungulia records, unaona wanakulipa hivyo.
Okay. Sawa. Lakini wasanii wa Kenya hawajaonekana kuhit millions kwenye YouTube.
Ni kitu nimerealize by the way, nikija hapa Tanzania, hapa mnapenda mitandao ya kijamii sana, zinaitwa hivyo,
Yeah, mitandao, yani kutumia internet.
mnapenda sana Instagram kwanza.
You know.
Wow. Instagram yani mnaipenda Instagram.
Big time. Yeah.
Twitter sijui sana.
Twitter sio sana.
Sasa Kenya sana ndio watu wanatumia Twitter sana na Facebook hivi.
Yeah.
Instagram not so much.
Hapa Facebook na Instagram ndo kubwa sana.
Facebook na Instagram ndio kwa maana watu ukiangalia hizo numbers zenye watu wanahit, ma followers na ma likes na hizo vitu, Tanzania it's so much like nyinyi mko tu hivi Instagram the whole day.
You know. Kabisa.
I think ndo kwa maana social media Kenya not so much.
I say. Na mpaka hata kwenye, kwa hiyo hiyo inaathiri mpaka YouTube.
Of course ina affect YouTube kwa sababu Instagram ndio kama uko na hao followers wote, ni kama advertisement. Kila ukiweka video hapo, all those people are going to watch na ita translate YouTube.
Yeah.
Sasa kama Instagram uko na followers kama mimi hata sijafika 10K, follow me at Dela the Dels.
You know.
Yeah. Utaget 10K views pengine sasa kama kila mtu ataenda kuwatch, if everyone goes to watch, unaona? I don't know what it is la Kenya. We're too busy. Watu wako na haraka.
Haraka.
Haraka, haraka, haraka.
Okay, takwimu za wanaotumia simu Kenya, simu za mkononi au internet ziko vizuri?
Kila mtu ako na smartphone. Okay, most people anyway. Na kama uko na smartphone, unatarajia uwe uko na Instagram, uko na YouTube, unaweza watch Facebook, unajua?
YouTube, yeah. Au ni kwa sababu ukiangalia Kenya imeendelea pia kwenye masuala ya teknolojia. Ina mitandao, ina internet nzuri.
Ndio.
Eh?
Speedy, speedy.
Population ya Kenya ni ngapi sasa hivi?
42 million.
42 million. Sisi tuko we are about labda 50.
50.
Yeah, because mara ya mwisho ilikuwa ni milioni 44 kama sijakosea.
So unaona hiyo si difference kubwa.
Sio kubwa.
Si kubwa. Ukiangalia the way, ukiangalia ukilinganisha hizi numbers, ningefikiria pengine Tanzania you're 10 times more than us. Unajua?
Yeah.
But it's not, that's not the case.
Population ya Nairobi ni kama ngapi hivi?
Ooh. I don't think imefika 10 million. Ni kama tuseme 5 million.
5 million. The same to Dar es Salaam.
I think around 5 million.
So labda
Sijui shida iko wapi.
tuseme ni mwamko labda. Yani mwamko, yani kwamba watu yani hawasisimki sana au hawaamkii sana labda, yani hawafuatilii sana wa Kenya.
Kumaanishaje mwamko? Haufuatilii hiyo support hiyo na hiyo uchangamfu haiko Kenya. Watasema tu, "Oh, Dela kuna song mpya, oh, that's nice. Oh, nani kina Sauti Sol wameshinda BET, oh, hiyo ni poa." Hata vitu kubwa, landmark things, hatushangilii watu wetu vile inafaa.
Kwa mfano kama kina Sauti Sol akishinda hivi hawaji kupokewa airport, shangwe nini? There's nothing like that.
It's so sad.
I say.
It's so
I say.
kuna watu watakuja, lakini ukilinganisha na hapa na Tanzania, the numbers, it's the same thing.
I say. Kuna kitu gani ambacho umekiona pia Tanzania unakitamani kingeenda kwa Kenya?
Hey, Watanzania ni wakarimu, very polite. Kila mtu tu ako tayari kusaidia swali, kuelekezwa mahali nini nini, kuendelee. Unaona hiyo kusapotiana mko nayo vizuri sana, yani kila mtu anasapotiana kwa hii industry. Kenya si vile, kila mtu anajitetea kivyake, hatusaidiani. I think ndo kwa maana hata mafans wanaona, oh, hawa wako pamoja, so hata sisi Pia si tuko kivyetu. Unaelewa?
Yeah.
I think ni hiyo tu, ni vile tu Tanzania everyone is so happy, kila mtu is nice. Maisha hapa it's a bit slower. Watu wana take time yao na kila kitu wana take time kuenjoy, wana take time. Nairobi everything is
Yeah, speedy.
Speedy. Watu wana time, kila kitu chap chap.
Okay. Subscribe kwenye YouTube ili uwe karibu na kila story za AyoTV zinazotoka. Usisahau pia kukaa karibu na Millard Ayo kwenye Facebook, Twitter na Instagram. Facebook.com, Twitter.com pamoja na Instagram.com/MillardAyo. Usisahau pia kutembelea millardayo.com kwa story mbalimbali, picha na mengine yote ya Tanzania na nje ya Tanzania. Zote unazozitaka ziko TZA, millardayo.com na AyoTV. Hapo utakutana na video zote za kila siku kutokea AyoTV.